Hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikuwa na ziara yake ya siku 3 nchini China, ambako alikutana na rais wa China Xi Jinping pamoja na viongozi wengine. Miongoni mwa mambo aliyoongea ni pamoja na namna ambavyo China inashirikiana na Urusi, lakini pia akawaonya kwamba China isiingilie uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu 2024 na mengine mengi walizungumza. Ziara hiyo ilikuwaje? Sasa huyu hapa DJ SMA ambaye anaichambua ziara hiyo na vile ambavyo ilikwenda na mapokeo ya Wachina yalikuwaje katika ziara hiyo ya Blinken.
Recently, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekuwa na ziara, anazunguka. Kwa wachambuzi ambao wanafuatilia, tunaweza tukasema anafanya kitu kinaitwa damage control. Kuna baadhi ya sehemu anajaribu kuweka mambo sawa. Sasa kwenye ziara ya China kuna vitu ambavyo viko very interesting ambavyo ningependa tuvigusie tu hapa kwa ufupi. Moja ya vitu ambavyo vilidhihirika na vikawa very black and white, hata rais wa China akaviongelea, ni kitu ambacho tunapenda sana kukiongelea hapa Fuse SnS, ambacho ni double standard. Ukiangalia kwa ufupi, wakati alipofika China akatoa kauli na kuongea na baadhi ya makampuni ambayo ya Kimarekani ambayo yako China, lakini vile vile kutuma ujumbe kwa serikali ya China. Aliyataka makampuni ya Kimarekani yaliyoko China kuwa treated au kupewa haki stahiki na usawa. Lakini siku hiyo hiyo ambayo alikuwa anaongea maneno hayo, ndo siku hiyo hiyo Marekani ilikuwa inapitisha mswada wa kuifungia kampuni ya Kichina ya ByteDance ambayo ndo mmiliki wa TikTok. Kwa hiyo ukiangalia upande mmoja unakuta yeye yuko China, anaitaka serikali ya China itreat makampuni ya Kimarekani fairly na yapewe haki stahiki, lakini wakati huo huo nchini Marekani kampuni ya Kichina ambayo ndo ByteDance inaimiliki TikTok ina mswada wa kuifungia unapitishwa. Kwa hiyo utaona hapo kuna double standard. Na hapo natakiwa tuzingatie kitu kimoja. Marekani iliwekea vikwazo Huawei, ZTE, DJI Drones, HIK Vision ni kampuni ya kamera, na sio wao peke yake, wakawekea shinikizo na mataifa mengine kuwekea vikwazo hizi kampuni. Ila sasa tushaongelea several times kwamba sijui lini Marekani atakuja kujifunza kwamba vikwazo havitoshelezi. Baada ya kuiwekea vikwazo, Huawei iliyumba kidogo, lakini sasa hivi imerudi very strong. And this time imerudi strong bila kumtegemea Marekani, kwa maana kwamba waliathirika kidogo, wakajipanga, wakaja kuja na kitu mbadala. Mfano ni kwamba lese mtaani kwenu kuna duka ambayo siku zote mshazoea kwenda kununua pale dukani, so hauna haja ya kwenda kutafuta duka lingine, ila iwapo ile mwenye duka ataanza kuvimba na siku akijisikia anafungua, siku akijisikia fungui, anajibu wateja ovyo, inaanza kupelekea watu kutafuta mbadala, na ndio hicho kilichotokea. Sasa kingine cha kuzingatia, hizo kampuni zote tulizozitaja, Huawei, ZTE, DJI, HIK Vision, wakati zinawekewa vikwazo, zote zilikuwa ndo kampuni namba moja in their respective field. Huawei ndio ilikuwa kampuni namba moja ya simu duniani pamoja na 5G. ZTE vile vile ilikuwa inaongoza upande wa network. DJI Drones inajulikana kwa muda mrefu sana, ndo drone namba moja duniani. HIK Vision ndo kampuni namba moja ya kamera duniani. Zote zimewekewa vikwazo. Sasa kwa nini nataka ili tulisisitizie? Ni kwa sababu ukijoin dots kuna kitu tunakuja kukiongelea hapo mbele. Sasa hivi Blinken alivyokuja akaongelea kitu kinaitwa overcapacity. Lakini kabla Antony Blinken alikuja waziri wa fedha wa Marekani Yellen, na yeye akaongelea overcapacity, akimaanisha nini? Akawa anaiambia China, mnatengeneza magari mengi sana ya EV ya umeme na solar panel nyingi sana kuliko uwezo wa dunia kupokea hivyo vitu, akimaanisha na akasema mnafurika soko na vitu vyenu vya sola pamoja na magari ya EV, inapelekea wapinzani wenu wanashindwa kupambana na nyinyi, kwa sababu Mchina anatengeneza vitu good quality at a reasonable price. Na kuna part tu ambayo tutakuja kuongelea mchezo ambao kuna kitu kinaitwa insider trading, tutakuja kuongelea kwenye part nyingine jinsi huu mchezo ulivyochezeka. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja, hii issue ya TikTok. Issue ya TikTok ina sehemu mbili. Upande mmoja ni wa kisiasa, ila upande mwingine ni wa kibiashara. Upande wa kisiasa, TikTok ndo platform pekee iliyobakia ambayo watu wako huru kuposti vitu vyovyote ambavyo haviko censored. Ukiweka Instagram inakuwa censored, ukiweka YouTube inakuwa censored, ukiweka Facebook inakuwa censored, kwa sababu hizi ni makampuni yote yanamilikiwa na Marekani. Lakini aliyeweka pressure TikTok ifungiwe ni Israel, kwa sababu klipu zote za mauaji na vitu ambavyo vinakuwa vinatokea ambavyo haziwezi kupostiwa katika hizi platform zingine tulizosema zinapostiwa kwa uhuru TikTok. Ila sasa tukiingia kibiashara, naomba tuangalie kitu kimoja. Watumiaji wastani wa TikTok hutumia takriban dakika 52 kwa siku kwenye TikTok. Ila ukiangalia upande wa Instagram, muda wa wastani ambao unatumika kwa siku wa utumiaji wa Instagram ni dakika 30. Kwa hiyo hata kibiashara watumiaji wa Instagram wanatumia almost mara mbili ya muda ambao watumiaji wa Instagram wanatumia. Kwa tukiangalia pia watumiaji wa Instagram hutumia saa milioni 17.6 kwa siku kutazama Reels kwenye Instagram. Lakini ukiingia kwenye TikTok watu hutumia saa milioni 197.8 kwa siku kutumia TikTok. Kwa hiyo hata kibiashara a lot of sponsors automatically wataenda kusponsor ads zao TikTok. Kwa hiyo kibiashara pia inawaathiri Meta ambaye ndio mmiliki wa Facebook, vile vile ndio mmiliki wa Instagram. Sasa ukiangalia upande wa pili kwenye hiyo issue kuna trade war ambayo inaelekea vita vya kiuchumi. Juzi CEO wa Apple Tim Cook alitembelea China akapokelewa vizuri sana, akafungua duka namba 2 kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo utakuja kuangalia kwamba makampuni ya Kimarekani yanatritiwa vizuri China tofauti na yanavyotritiwa na Marekani inavyotreat makampuni ya Kichina nchini Marekani. Wakati wa ziara hiyo hiyo ambayo Antony Blinken alikuwepo China kwa ajili ya kuweka mambo sawa kati ya Marekani na China, Senate au tukiongelea lugha ambayo watu rahisi kuelewa, bunge la Marekani lilipitisha dola bilioni 8 kwa ajili ya kuisaidia Taiwan. Sasa Taiwan, kwa watu ambao wanajua kwa muda mrefu sana kunakuwa kuna mzozo, China anaamini kwamba Taiwan ni sehemu yake, yani ni kama mkoa wa kwake, lakini Taiwan inataka kujitenga, na japokuwa Marekani bado na msimamo wake kwamba wanasema kwamba Taiwan ni sehemu ya China, lakini bado wamekuwa wanaifadhili kwa silaha, wamekuwa wanaipa ulinzi, wanaipa ulinzi wa kisiasa pamoja na wa kijeshi. Na kipindi wakati Blinken yuko huko kwa ajili ya kuweka mambo sawa, Marekani imempa Taiwan dola bilioni 8. Sasa kingine sasa kuna mswada ambao umepitisha ambao unaitwa Countering Communist China. Huu ni mswada uliopitishwa mwaka 2022. Maana yake ni kwamba mswada kwa ajili ya kupambana na chama cha kikomunisti cha China. Sasa huwezi ukawa upande mmoja unaandaa mswada au unapeleka msaada kwa wapinzani wa Mchina, alafu unakuja huku unamwambia Mchina tukae tuweke mambo sawa. Kwa hiyo kuna a lot of double, double standard, na ndo maana rais wa China, kwa sababu kawaida sisi waga tunaenda facts and logic, rais wa China akamchana live Blinken, akaongea black and white, akasema hivi, akamwambia tuwe na msimamo wa maneno yetu, sio vigeugeu. Yani leo tunasema hichi alafu kesho tunabadilika tunasema hivi. Sasa kuongea the exact words aliyosema Xi Jinping, anasema hivi, should be true to their words, akimaanisha Marekani, and be resolute indeed rather than saying one thing and doing another thing. Hii ni kauli nzito sana ikitoka kwa rais wa China. Anamwambia Blinken na Marekani, mnatakiwa muwe mna msimamo na maneno yenu, sio leo mnasema moja alafu kesho mnaenda kufanya mbili. So hii ziara ya Marekani, waziri wa mambo ya nje ya Marekani, naweza kusema imefeli China, kwa sababu kwanza alikuwa anataka China aache kutrade na Mrusi, kwa sababu anasema kwamba Mchina ndo anamwezesha Mrusi aendelee kupata kipato kwa ajili ya vita vyake, lakini vile vile wakati huo huo yeye Mrusi, Marekani anapeleka silaha zake na meli zake kwa ajili ya kumlinda Taiwan, na amepitisha msaada wa bilioni 8 kwenda kwa Mchina. Kwa hiyo kuna a lot of double standard. Na hapa tuzingatie kitu kimoja cha mwisho katika segment hii. Alisema hivi kwamba China ina overflow soko kwenye upande wa EV. Hii natoa utabiri hapa Fuse SNS, na mtakuja kuniambia siku za mbele, wanaitafuta BYD kwa sababu kwa muda mrefu Tesla ndio imekuwa inaongoza kampuni namba moja ya magari ya umeme duniani, lakini recently BYD ndio imeongoza, imekamata namba moja na haionyeshi dalili ya kuja kuslow. Actually Tesla ndio ina slow kiasi fulani. Kwa hiyo hapa wanamtafutia zengwe BYD, na hata kiasi cha kusema kwamba magari yako, yani wana produce magari mengi kushinda uwezo sio sahihi, kwa sababu ukiangalia Xiaomi walizindua gari yao SU7 ambayo tuliichambua SnS kwenye Fuse Ndinga na tukaiweka. SU7 oda zake zimejaa mpaka mwisho wa mwaka, kwa maana kwamba Xiaomi sasa hivi hapokei oda yoyote ya gari yake ya SU7. Kwa maana kwamba kama mtu unasema kwamba magari ni mengi kushinda uwezo, lakini upande mwingine soko linaonyesha kwamba sasa hivi huwezi kuagiza gari, inabidi upunguze, usubiri mwakani, utakuja kugundua kwamba wanachokisema kwamba jamaa ana overflow au anazidisha magari mengi kushinda uwezo wa watu kununua sio kweli, kwa sababu inaonyesha kwamba mahitaji ya watu ya magari ya umeme ni makubwa kuliko uwezo wa kuzalisha. Hapa kinachotafutwa ni zengwe kwa ajili ya wanamtafutia zengwe BYD kwa sababu ndo kampuni namba moja duniani, na ndio maana pale mwanzo nikasema Huawei iliwekewa vikwazo ikiwa namba moja duniani, ZTE same thing, HIK Vision ya kamera ikawekewa vikwazo ikiwa namba moja duniani, DJI drones imewekewa vikwazo ikiwa namba moja duniani. Currently namba moja duniani kwenye upande wa EV ni BYD. Kwa hiyo na yeye anatafutwa hivi hivi, wanasema overflow, overflow. Ila currently pia Marekani kuna vikwazo ambavyo ameweka wa Marekani wasiweze kununua magari ya umeme ya Mchina kwa sababu anahofia yata take over. So ukiangalia ziara ya Blinken China haikuwa na matunda ambayo alikuwa anategemea, na Xi Jinping akamchana live, na alivyotoka pale akaenda Middle East, na Middle East nadhani alienda kuwatuliza nchi za Kiarabu. Ila kitu kimoja cha muhimu sana katika mengi ambayo aliyafanya Middle East ni kauli yake ambayo aliwaambia watu nchi za Middle East, nchi za Waarabu, mnatakiwa mtengeneze missile defense system, nikimaanisha watengeneze system ya ulinzi ya makombora. Akasema specifically, haya maneno kuyaongea mtu unaweza ukasema haya make sense, lakini ndo aliyoyasema, mtengeneze missile defense system katika nchi zenu ili zimlinde Muisraeli. Umeona eh? Kwa hiyo kuna a lot of sintofahamu. Marekani sasa hivi amekuwa anatapatapa, na juzi tuliongelea Mfaransa naye alivyokuwa anaongelea kwamba Europe ni wakati sasa wa kuanza kufanya maamuzi yake ya kujitegemea wenyewe. Tuliona Scholz kaenda Ufaransa, kaenda China, na baadhi wengine wa viongozi wa Marekani wa Ulaya pia wanaenda China. Kwa hiyo nguvu na ushawishi wa Marekani unapungua, nguvu na ushawishi wa Mchina unaongezeka. So hayo ni machache ambayo ni ya kuzingatia katika ziara ya Blinken ambayo yanaendelea na tunaendelea kuifuatilia kadri inavyoenda.
Unaona kuna siku China pia ikituma mtu mwenye hadhi kama ya Waziri Blinken au waziri wa mambo ya nje wa China akifanya ziara kama hiyo Marekani pia?
Inawezekana kwa sababu Mchina lengo lake kwanza sio vita. Kwa sababu gani? Anafanya vizuri kibiashara, ikitokea vita itamrudisha nyuma. Kwa hiyo lengo lake sio vita, lengo lake anataka, yani anachojaribu kumfanya Marekani aje akubali kwamba sasa hivi kuna superpower wengine, kuna mataifa mengine yenye nguvu yameibuka, wakubali uhalisia, waishi kwa pamoja, multipolar world, ili wote na nani waziri wa mambo ya nje ambaye ndo alikuwa counterpart wa Blinken alimwambia Blinken wa Marekani, tukipambana, tukipigana au tukiwa dhidi ya mmoja tutadondoka wote, lakini tukishirikiana tutafaidika wote. So kuna uwezekano wa waziri wa mambo ya nje wa China akaenda Marekani kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu kwamba ni bora tushirikiane kuliko kupigana vita. Ila pia hapa kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba kuna asilimia kubwa sana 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 inategemewa Trump atarudi madarakani. Sasa Trump ndo alianzisha hii trade wars na amekuwa na msimamo mkali sana, na actually ameshasema kwamba akirudi madarakani atazikazia nchi kama India ambazo ni part of BRICS, ambazo ziko kwenye harakati ya de-dollarization ya kuipiga chini dola. Kwa hiyo iwapo Trump atarudi, Scenario itakuwa very complicated.
Get in the know, come on and get